Kama ni nzuri, tumeanza vizuri, watu ni wengi na mnakaribisha wote tuendelee na Bunge Marathon mwaka kwa mwaka ili kuweza kuchangia ujenzi wa shule ya sekondari ya wavulana ya Bunge.
Aha, tumeona mara kadhaa mkiwa katika Bunge Bonanza, lakini safari hii ni Bunge Marathon. Utofauti ni upi?
Utofauti marathon na bonanza inakuwa ni wafanyakazi na watumishi kufanya mazoezi kwa pamoja na michezo ya aina mbalimbali.
Halo. Tunaomba mrudi nyuma. Itakuwa ngumu kurudi nyuma hapa. Tunaomba mrudi nyuma kabla mbio haijaanza.
Marathon hii ni mbio za muda mrefu, kilomita 21, 10 na 5, na wanashiriki wafanyakazi wa Bunge pamoja na watu wa kawaida, kwa maana wananchi wote wamekaribishwa.
Bado dakika 10. Tunaomba mrudi nyuma. Rudini nyuma, bado dakika 10. Kumbe kurudi nyuma itakuwa ngumu baadaye. Rudi nyuma. Rudi mpaka kwenye bango, sio starting.
Aha, unafikiri hii italeta hamasa gani sasa kwa jamii?
Kuna ishara ya kukuambia kwenye starting bado.
Hii itasaidia sana kujenga mahusiano mazuri kati ya wabunge na wananchi pamoja na wafanyakazi kwa ajili ya kujenga nchi yetu.
Itakuja kuwa ngumu na hatimaye utaanza mbio bila kurekodiwa, itakuwa balaa. Rudi nyuma bado, rudi nyuma.
Haya, mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mkakati.
Wale official mliovaa reflector tunaomba mje hapa msaidie watu kurudisha nyuma kidogo.
Bado tuko hapa na waheshimiwa, na hapa niko na mheshimiwa mtu kweli kweli, mtu wa mazoezi.
Simameni hapa kwa ajili ya kuwarudisha. Okay, asante sana.
Ukimwona anaonekana hata height yake inaruhusu.
Iliyosalia sasa inayofuata ni kilomita 10, kilomita 10 ya Bunge Marathon mwaka 2024.
Na tunazungumzia Bunge Marathon mwaka 2024.
Bado dakika kama
Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri kabisa.
9 hivi na nusu ili iweze kuanza.
Naona unapashapasha viungo mwili tayari kabisa kwa kukimbia mbio.
Ushauri ni ule ule.
Unakimbia kilomita ngapi?
Mbele hapa pawe peupe, wabaki
Mimi nitakimbia kilomita 5.
Kwa nini kilomita 5?
wanahabari peke yao ambao wanachukua matukio, na kule mbele ikikaribia kuanza basi yale magari yatatoka nje.
Kilomita 5 kwa sababu nilipata hitilafu ya mgongo, kwa hiyo sitaki kukimbia kilomita 10. Lakini ningekuwa kutembea ningetembea hata kilomita 20.
Haya, tunazungumzia Bunge Marathon 2024 kwa mara ya kwanza. Historia inaandikwa hapa katika makao makuu ya nchi Dodoma, na wabunge mmeshiriki, taasisi mbalimbali na wananchi pia. Hii ina maana gani kwenu?
Kwa kweli hii kwanza ni kielelezo muhimu sana kwa kutuunganisha wabunge, wafanyakazi na taasisi zingine pamoja na wananchi, na kwamba tunaashiria kwamba mazoezi ni kitu muhimu sana na ni kitu ambacho kinatupa afya, lakini pia mazoezi ndiyo kwa kweli yanaleta maendeleo katika nchi yetu, na tunafikiri kwamba hii itatoa hamasa kwa vijana wengi kuweza kushiriki katika mazoezi ya aina hii.
Ndio tunaendelea.
Mara kadhaa tulikuwa tukishuhudia Bunge Bonanza.
Ndio
Kuna utofauti gani kati ya Bunge Bonanza na Bunge Marathon?
rekebisha hii maiki na katakata.
Tofauti yake ni kubwa.
DJ rekebisha maiki nilionayo.
Kwanza Bunge Marathon hii namna ambavyo imeandaliwa ni tofauti na Bunge Bonanza.
Okay, naona hiyo gari ni kama inaleta kizuizi kidogo, kama inashusha ishushe iondoke.
Bunge Bonanza ilikuwa ni kwa wafanyakazi tu wa Bunge, lakini marathon hii inashirikisha wafanyakazi wa Bunge, wabunge wenyewe, wananchi wenyewe, taasisi zingine, watu kutoka nje, wote wamekuja kushiriki katika Bunge Marathon.
Asante. Zimebaki dakika 8. 8 za kuanza kilomita 10.
Kwa hiyo hii ni shirikishi zaidi kuliko ile Bunge Bonanza. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili,
Naona wakimbiaji wenye uhitaji kweli kweli.
hii tayari ina zawadi kubwa kwa washindi watakaoshinda kilomita 21, kilomita 15, kilomita 10, kilomita 5 watapata zawadi kubwa sana ambazo zimeandaliwa na Bunge.
Mabango mbalimbali kama Maendeleo Bank. Hii ni klabu bila shaka inatokea mkoa gani?
Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana, kitakuwa ni motisha kwa vijana wengi, kwa wananchi wengi kuweza tena kushiriki kwa mara nyingine kama hivi.
Inatokea Iringa. Ya, asante. Wako pamoja na bango lao. Bila shaka mheshimiwa hapa anakwenda kukimbia, lakini nafikiri itabidi uanze dakika 7
Kwa faida ya msikilizaji ambaye anakusikiliza, angependa kukufahamu kwa majina na nafasi yako.
Kwa faida ni kwamba mimi naitwa Japhet Ngailonga Msumbwa, mbunge wa jimbo la Vwawa katika mkoa wa Songwe.
kabla. Asante sana. Yeye ndugu yetu yuko hapa, yeye yuko na wheelchair, lakini yeye akaanza dakika 7 kabla ya hii event kuanza.
Haya, asante sana mheshimiwa mbunge.
Bado dakika 7 na nusu.
Nashukuru sana, asante sana.
Haya, hao ni baadhi ya wabunge ambao umeweza kuwasikiliza wakizungumza kuhusiana na Bunge Marathon, lakini pia hisia zao na utofauti wa Bunge Marathon.
Tunaomba official mje hapa kwa ajili ya kumwandisha huyu ndugu yetu hapa. Ya, amesema yeye anaondoka 7 kabla.
Lakini hapa bado tuko na mheshimiwa mtu kweli kweli, na atatuambia Bunge Marathon mwaka huu analionaje na anazungumziaje kwa mara ya kwanza.
Wakati tunasubiri gari inaondoka, kama nilivyotanguliza, Bunge Marathon ni mbio pendwa kabisa katika Tanzania. Ni mbio ya kwanza, lakini ushiriki wa watu ni wengi kweli kweli.
Kwa majina tafadhali, lakini tuambie Bunge Marathon safari hii inaashiria nini?
Yaani ni mamia na maelfu ya watu walioko hapa kwenye uwanja huu wa Jamhuri kwa ajili ya event hii ya Bunge Marathon, shiriki michezo kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa majina ni Hassan Stadu, mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini. Kweli Bunge Marathon mwaka huu inaashiria kwanza upendo.
Waheshimiwa wetu, sio kutunga sheria tu.
Mazoezi ya aina hii
Mara kadhaa tulikuwa tukishuhudia Bunge Bonanza.
Ndio
Kuna utofauti gani kati ya Bunge Bonanza na Bunge Marathon?
rekebisha hii maiki na katakata.
tofauti yake ni kubwa.
DJ rekebisha maiki nilionayo.
Kwanza Bunge Marathon hii namna ambavyo imeandaliwa ni tofauti na Bunge Bonanza.
Okay, naona hiyo gari ni kama inaleta kizuizi kidogo, kama inashusha ishushe iondoke.
Bunge Bonanza ilikuwa ni kwa wafanyakazi tu wa Bunge, lakini marathon hii inashirikisha wafanyakazi wa Bunge, wabunge wenyewe, wananchi wenyewe, taasisi zingine, watu kutoka nje, wote wamekuja kushiriki katika Bunge Marathon.
Asante. Zimebaki dakika 8. 8 za kuanza kilomita 10.
Kwa hiyo hii ni shirikishi zaidi kuliko ile Bunge Bonanza. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hii tayari ina zawadi kubwa kwa washindi watakaoshinda kilomita 21, kilomita 15, kilomita 10, kilomita 5 watapata zawadi kubwa sana ambazo Zimeandaliwa na Bunge.
Naona wakimbiaji wenye uhitaji kweli kweli. Mabango mbalimbali kama Maendeleo Bank. Hii ni klabu bila shaka inatokea mkoa gani?
Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana, kitakuwa ni motisha kwa vijana wengi, kwa wananchi wengi kuweza tena kushiriki kwa mara nyingine kama hivi.
Inatokea Iringa. Ya, asante. Wako pamoja na bango lao. Bila shaka mheshimiwa hapa anakwenda kukimbia, lakini nafikiri itabidi uanze dakika 7
Kwa faida ya msikilizaji ambaye anakusikiliza, angependa kukufahamu kwa majina na nafasi yako.
Kwa faida ni kwamba mimi naitwa Japhet Ngailonga Msuya, mbunge wa jimbo la Vwawa katika mkoa wa Songwe.
kabla. Asante sana. Yeye ndugu yetu yuko hapa, yeye yuko na wheelchair, lakini yeye akaanza dakika 7 kabla ya hii event kuanza.
Haya, asante sana mheshimiwa mbunge.
Bado dakika 7:30.
Nashukuru sana, asante sana.
Haya, hao ni baadhi ya wabunge ambao umeweza kuwasikiliza wakizungumza kuhusiana na Bunge Marathon, lakini pia hisia zao na utofauti wa Bunge Marathon.
Tunaomba official mje hapa kwa ajili ya kumwanzisha huyu ndugu yetu hapa. Ya, amesema yeye anaondoka 7 kabla.
Lakini hapa bado tuko na mheshimiwa Kitu kweli kweli, na atatuambia Bunge Marathon mwaka huu analionaje na anazungumziaje kwa mara ya kwanza.
Wakati tunasubiri gari inaondoka, kama nilivyotanguliza, Bunge Marathon ni mbio pendwa kabisa katika Tanzania. Ni mbio ya kwanza, lakini ushiriki wa watu ni wengi kweli kweli.
Kwa majina tafadhali, lakini tuambie Bunge Marathon safari hii inaashiria nini?
Yaani ni mamia na maelfu ya watu walioko hapa kwenye uwanja huu wa Jamhuri kwa ajili ya event hii ya Bunge Marathon, shiriki michezo kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa majina ni Hassan Dadu, mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini. Kweli Bunge Marathon mwaka huu inaashiria kwanza upendo, muunganiko wa watu wote, muunganiko wa wabunge, muunganiko wa watumishi wa bunge, muunganiko wa wananchi wa kawaida, muunganiko wa taasisi nyingine zote.
Waheshimiwa wetu, sio kutunga sheria tu gani, wanafanya mambo mazuri ya kimichezo kabisa wanapokuwa bungeni. Haya, tayari tumshangilie, anaondoka huyo ndugu yetu anaondoka. Piga makofi anapopita.
Lakini Bunge Marathon mwaka huu inayo malengo, na malengo yake makubwa ni kuhakikisha kwamba bunge kama bunge tunaweza kuwa na shule ya sekondari ya wavulana, kwa kuwa tayari tunayo shule ya sekondari ya bunge ya wasichana, na malengo makubwa ya Bunge Marathon ni kuhakikisha tunajenga shule ya sekondari ya
Kama wewe ni mkimbiaji wa kilomita 10 huko mbele, tunakuomba usogee hapa, uingie kwenye sehemu ya kuanzia mbio. Usije ukaondoka kukimbia. Huyo kuna kitu anapiga kwa ajili ya kuwarudisha watu.
Aha, na nini tunaona safari imechanganyika na taasisi mbalimbali, wananchi pia wameshiriki katika Bunge Marathon.
Usije ukaondoka. Wewe utaondoka kwa amri ya hapa pamoja na
Unafikiri hii kwenu kama waheshimiwa wabunge inaongeza nini?
hii. Kwa kweli inaongeza tija kubwa. Kwanza inaongeza mahusiano, lakini la pili inaongeza ukaribu na watu ama muunganiko wa taasisi na bunge, taasisi mbalimbali na bunge, lakini watu binafsi na wabunge.
tunaomba waamuzi warudisheni nyuma hapa, wameshazidi. Turudi nyuma, turudi nyuma tafadhali. Mbio ni ndefu, kilomita 10. Turudi nyuma tafadhali, turudi nyuma. Mmeshapita lile bango. Kuna laini imewekwa kwa ajili ya chombo ambacho kinakurekodi wewe.
Lakini kama utakumbuka, tayari wako wananchi ama wapiga kura wa wabunge nao wamekuja kushiriki na wabunge wao.
Kuna mstari mweusi. Sasa wewe hauko kwenye mstari. Usije ukaleta malalamiko ikiwa umeanza
Kwa hiyo unaona inaongeza kitu kikubwa kweli kweli.
Haya, wito wenu kwa wananchi ambao pengine kwa leo hawajapata nafasi ya kushiriki katika Bunge Marathon.
mbele ya mstari. Waamuzi, tunaomba mtusaidie hapa kurudisha nyuma. Nenda nyuma ya line, usiwe mbele ya line.
Wito wangu ama wito wetu ni kwamba ikitokea tena basi wananchi ama wale wapiga kura wetu wajitokeze kwa wingi waje kushiriki na sisi wabunge wao ili kuweza kukimbia hii Bunge Marathon.
Ukiwa mbele ya hiyo line nyeusi, ina maana wakimbia wafanya kazi bure. Asante sana. Wakati tunasubiri hizo dakika chache zilizosalia kama 5 hivi, lete nikupe namna hii.
Haya, asante. Hao ni wabunge wakizungumza hisia zao. Tuwashukuru sana, endelea kufuatilia A Digital ya AFM Radio uweze kujua mengi ambayo yanajiri kutoka hapa uwanja wa Jamhuri katika Bunge Marathon 2023.
Maili namba 2 sikuoni kwenye line, bila shaka umeweza kutupa kidogo kidogo, lakini ni Bunge Marathon mwaka